السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أحسن الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. Ndugu zangu Waislamu, napenda kukaribisheni katika muhadhara huu wa kwanza wa mwaka huu wa Kiislamu 1445 min alhijra. Huu ni muhadhara wa kwanza katika misururu ya mihadhara ya kila mwezi tunayoifanya hapa katika misikiti yetu, tukichanganyika na kushirikiana na maduati wengine wa hapa nchini pamoja na nchi za jirani. Ndugu zangu Waislamu, mihadhara hii ni ya kukumbushana hususan masail manhajia, masail yanayohusiana na manhaji hii ya haki, manhaji salafi salih. Mara nyingi mihadhara hii inahusiana na sala hilo la njia hii ya haki, njia ya Mtume sallallahu alaihi wasallam na masahaba wake. Na mengi tunayazungumza mara kwa mara, mengi tunayazungumza, na wengi katika nyinyi kama sio nyote mnayajua yote yanayozungumzwa kuhusiana na manhaji hii, isipokuwa tu ni katika jambo la kukumbushana. Pengine wengine wameghafilika, hawakuyapata yaliyozungumzwa miaka iliyopita. Kwa ni katika upande wa kukumbushana, kwa sababu tumeumbwa kusahau sahau. Ndio maana asema Allah, wadhakkir fa inna dhikra tanfa'ul mu'minin. Kwa hiyo tunakumbushana mambo yanayohusiana na manhaji hii ya haq, manhaji ya Mtume sallallahu alaihi wasallam na masahaba wake. Ndugu zangu Waislamu, Allah subhanahu wa ta'ala amewaumba watu kwa fitra, kwa maumbile maalumu. Walidhalika yaqulu ta'ala, fitrata Allahi allati fatara an-nasa 'alayha la tabdila li khalqi Allah. Umbile la Allah ambalo amewaumbia watu juu ya umbile hilo. Na katika mambo ambayo Allah subhanahu wa ta'ala amewaumba watu Ni jambo la kupenda haki na kuitaka haki. Jambo hili ni katika maumbile ya Allah Subhanahu wa Ta'ala alivyoumba waja wake. Waja wameumbwa kwa jambo hili la kupenda haki na kutaka haki, na kinyume chake watu wameumbwa kuchukia batil na kutoitaka batil. Yaqulu Sheikh al-Islam Ibn Taymiyyah rahimahullah: والقلب خلق لحب يحب الحق ويريده ويطلبه. والقلب خلق يحب الحق ويريده ويطلبه. Moyo umeumbwa unaipenda haki na unaitaka haki. Hakadha khuliqa qalbu kulli insani, moyo wa kila mtu umeumbwa hivyo kwamba unapenda haki na unaitaka haki na kuchukia batil. Waqala Sheikh al-Islam aidan: fa inna al-haqqa mahbubun fil fitrah wa huwa ahabbu ilayha wa ajallu fiha. Haki inapendwa kwa maumbile ya kila Muislamu. Fa inna al-haqqa mahbubun fil fitra wa huwa ahabbu ilaiha wa ajallu fiha. Haki ni kitu kinachopendeza sana katika moyo, pia ni kitu kitukufu sana kwa kila mtu. Wa aladhu indaha min albatil alladhi la haqiqata lahu. Haki ni nzuri sana kuliko batil, batili ambayo haina uhakika wowote. Fa innal fitrata la tuhibbu dhalik, kwani maumbile ya kila mtu haipendi batil. Hakuna mtu anayependa batil. Kila mtu anapenda haki, kila mtu anataka haki. Hakuna mtu anayechukia haki akapenda batil, sababu ni maumbile ya kila mtu ya kupenda haki na kuchukia batil. Yaqulu al-Allama Abdurrahman as-Sa'di rahmatullahi alayhi, qala fad-dinu huwa dinu al-hikma التي هي معرفة الصواب والعمل بالصواب ومعرفة الحق والعمل بالحق في كل شيء. يقول العلامة السعدي رحمه الله، dini hii ni dini ya hikma, hikma ambayo ni kujua usawa na kutekeleza usawa huo. Pia dini hii ni kujua haki na kuitekeleza haki katika kila jambo. Hii dini ya haki, dini hii ya Kiislamu ni dini ya haki, na dini hii ni dini ya hikma. Na hikma ni kujua sawab, wal amalu bis-sawab, wa ma'rifatu al-haqqi wal amalu bil haqqi fi kulli shay, kujua haki na kutekeleza haki katika kila jambo. Ndugu zangu Waislamu, nafsi zinapobakia katika haki zinakuwa hazitaki jingine isipokuwa haki. Nafsi ya kila Muislamu inapobakia katika haki inakuwa haitaki kitu kingine isipokuwa inataka haki popote alipo mtu. Na haki iko wazi, haki iko wazi, haijajificha. Haki ya kila jambo iko wazi, la ghumudha fihi wala khafa. Yaqulu Muadh ibn Jabal radhiyallahu anhu, fa inna ala alhaqqi nura, katika haki kuna nur, kuna mwangaza. Fa inna ala alhaqqi nura, katika haki kuna mwangaza, hakuna giza katika haki, kuonesha kwamba haki iko wazi, haikujificha. Abdullah ibn Salam radhiyallahu anhu kana yahudiyan. Abdullah ibn Salam radhiyallahu anhu alikuwa Myahudi.
Alipomuona Mtume sallam wakati anapoingia Madina kutoka Maka, akajua, alipoona uso wa Mtume sallam pale pale akajua huu ni uso wa mtu mkweli, mtu wa haki. Kabla hajasilimu, alipouona uso wa Mtume sallam baada ya kuhamia Madina, pale pale alijua kwamba huu ni uso wa haki, uso wa mtu mkweli. Faqala Abdullah ibn Salam radhiyallahu anhu, lamma qadima an-nabiy sallallahu alayhi wasallam al-Madina injafala an-nasu alayhi. Mtume sallam alipofika Madina watu wakenda haraka kwake. Fakuntu fi man injafal, mimi nilikuwa katika watu waliokwenda haraka kwa Mtume sallam kumkimbilia Mtume na kumuona na kujua uhalisia wake. Asema falamma tabayyantu wajhahu araftu anna wajhahu laysa biwajhi kadhab, nilipoona uso wake ikanibainikia, nikajua kwamba uso huu si uso wa mtu mrongo. Qala fakana awwalu shay'in sami'tuhu yaqul afshu salam wa at'imu at-ta'am wasilu al-arham wasallu bil-layli wan-nasu niyam tadkhulul jannata bisalam. Asema maneno ya kwanza niliyosikia kwa Mtume sallam, Mtume anasema hivyo, afshu salam, dhihirisheni salamu, peaneni salamu, wa at'imu at-ta'am, lisheni chakula, wasilu al-arham, ungeni vizazi, wasallu bil-layli wan-nasu niyam, salini usiku na hali watu wengine wamelala, tadkhulul jannata bisalam, mtaingia peponi kwa salam, kwa amani. Na Allah subhanahu wa ta'ala kwa hikma zake, yudhillu man yasha wa yahdi man yasha, Allah anampoteza anayemtaka na kumuongoza mwingine anayemtaka, ma'a qiyami alhujja ala alhalaiq wa irsali rusul wa dhuhuri alkhalq haqqi. Allah subhanahu wa ta'ala anafanya hivyo pamoja na kusimamishwa hoja kwa watu na kupelekewa mitume na kudhihiri haki. Allah subhanahu wa ta'ala hampotezi anayemtaka bure bure. Ni baada ya watu kusimamishiwa hoja, wakabainishwa kheri ni hii, shari ni hii, haki ni hii, batil ni hii. Sasa mtu asipofuata, huyo ndo anajipoteza mwenyewe. Lakini ni baada qiyami alhujja, baada ya kusimamishiwa hoja na mitume. Kwa nini Allah subhanahu wa ta'ala ametumiliza mitume kwa watu? Kwa sababu ya kuwaelekeza kheri na kuwaepusha na shari, kuwaelekeza haki na kuepusha na batil. Kwa hiyo alwajib ni kulazimiana na haki. Wajib kwa kila mtu kulazimiana na haki na kutahadhari na sababu zinazozuia haki. Baada ya mtu kuijua haki, lazima alazimiane na haki, asibabaike. Alazimiane na haki na pia atahadhari sababu ambazo zitamtoa katika haki zimuingize katika batili. Na ikiwa kwa bahati mbaya ametoka katika haki, kuna jambo limemtoa katika haki, haraka haraka anatakiwa arudi katika haki na alazimiane nayo. Na hii ni katika neema kubwa, ndugu zangu Waislamu, ni katika neema za Allah subhanahu wa ta'ala kumbakisha mja wake katika haki na akalazimiana na haki hiyo. Ni katika neema kubwa ambazo tunatakiwa tumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala mara kwa mara, kwamba umelazimiana na haki, hukubabaika mahma kan, vyovyote itakavyokuwa, lolote litakalotokea, changamoto yoyote utakayoipata, unalazimiana na haki. Ni katika neema za Allah subhanahu wa ta'ala. Yaqulu Abu Muhammad Ibn Hazm al-Andalusi rahimahullah, afdalu ni'amillahi ala al-abdi an yatba'ahu ala al-adli wa hubbihi wa ala al-haqqi wa itharihi. Ibn Hazm al-Andalusi rahimahullah anasema bora ya neema za Allah kwa mja wake, afdalu ni'amillahi ala al-abdi, bora ya neema za Allah kwa mja wake, an yatba'ahu ala al-adli wa hubbihi, ni kumuumba juu ya uadilifu na kupenda uadilifu, wa ala al-haqi wa itharihi, na juu ya haki na kuikhitari haki kuliko batil. Ni katika neema kubwa za Allah subhanahu wa ta'ala anazowaneemesha waja wake. Ibn al-Qayyim rahimahullah naye anasema fa innal kamala al-insaniyya madaruhu ala aslaini, ukamilifu wa mwanadamu umzunguko wake uko katika misingi miwili, maarifati alhaqi min albatil wa itharihi alayhi, kujua haki katika batil na kuikhitari haki kuliko batil. Huu msingi wa kwanza. Qala fa innal kamala alinsaniya madaruhu ala aslayn, al-aslu al-awwal ma'rifatu al-haqqi min al-batil wa itharuhu alayhi. Qala wama tafawata manazilu al-haqqi 'inda Allah ta'ala fi ad-dunya wal akhirah illa biqadri tafawuti manazilihim fi hadhaini al-amrayn. Asema daraja za haki hazijatofautiana kwa Allah mtukufu hapa duniani na akhira, isipokuwa kwa kiasi cha kutofautiana daraja zao watu katika mambo haya mawili. Wama tafawata manazilul haqqi inda Allah ta'ala fi dunya wal akhirah illa biqadri tafawuti manazilihim fi hadhaini al-amrayn, wa huma alladhani athna Allah subhanahu wa ta'ala ala anbiyaihi bihima fi qawlihi ta'ala wadhkur ibadana Ibrahima wa Ishaqa wa Yaquba ulil aidi wal absar. Asema misingi hii miwili ndiyo ambayo Allah subhanahu wa ta'ala aliwasifu mitume wake kwa misingi hii aliposema wadhkur ibadana Ibrahima wa Ishaqa wa Yaquba ulil aidi wal absar, kumbuka wakumbuke waja wetu Ibrahim na Ishaq na Yaqub, ulil aidi wal absar, wenye nguvu. Qala fal aidi alquwa alqawiyu fi tanfidhi alhaqi, ni yule mwenye nguvu za kutekeleza haki. Wal absar qala albasairu fi din, ni ule ujuzi wa dini na utambuzi wa dini. Mahallu shahid ulil aidi wal absar, wenye nguvu za kutekeleza haki na wenye ujuzi wa dini. Qala fawasafahum bikamali idraki alhaqi wa kamali tanfidhihi, Allah amewasifu mitume wake kwa ukamilifu wa kujua haki na ukamilifu wa utekelezaji wa haki. Ndugu zangu, baada ya utangulizi huu ni lazima kila Muislamu ajue sababu zinazomtoa mtu katika haki, au ajue sababu zinazomzuia mtu kufuata haki. Ni lazima tujue hivyo. Kama tunavyojua tunatakiwa tujue kheri, pia tujue shari. Tujue kheri ili tutekeleze kheri, na tujue shari ili tujiepushe na shari. Kama alivyosema aliyesema, araftu sharra la lisharri lakin litawaqihi wa man lam ya'rif alkhaira min ash-sharri yaqa fihi. Nimeijua shari si kwamba niifanye, lakini nijiepushe nayo. Na asiyejua kheri katika shari ataingia katika shari. Kama hujui kheri ni ipi, shari ni ipi, utaingia katika shari mwenyewe hujijui. Kwa ukijua kheri lazima pia ujue shari. Ukijua haki lazima pia ujue batil ili ujiepushe nayo. Kwa tunawajibika kujua sababu zinazomtoa mtu katika haki.
au sababu zinazomzuia mtu kufuata haki. Ni lazima tuzijue. Kwa hiyo muhadhara huu ni kuelezea baadhi ya sababu zinazomzuia mtu kufuata haki. Zimebainishwa na maulama ili tujiepushe nazo, sio tuzifuate. Zimebainishwa ili tujiepushe na sababu hizi ambazo zinamzuia mtu kufuata haki, inabidi afuate batil. Tunamwomba Allah subhanahu wa ta'ala atujalie katika haki, atujalie tulazimiane na haki na atuepushe na sababu hizi za batil na kufuata batil. Sababu ya kwanza wanayoelezea maulama ni sababu ya kuzuia mtu kufuata haki, aljahlu bihi, ni kutoijua haki. Aljahl ni kutoijua haki, na haki iko wazi kama tulivyosema huko nyuma. Alhaqu wadihun bayyinun la ghumudha fihi, haki iko wazi. Yaqulu Allah subhanahu wa ta'ala, walaqad yassarna alqur'ana lidhikri fahal min muddakir, tumeisahilisha Qur'ani kwa makumbusho, je, kuna mwenye kupata mauidha? Wanasema maulama, fayassara Allahu lafdhahu litilawa wa ma'nahu lilfahm. Allah subhanahu wa ta'ala amesahilisha lafdhi la Qur'ani kwa kusoma na pia amesahilisha maana yake kufahamu. Yaqulu an-nabiy sallallahu alayhi wasallam, al-halalu bayyin wal-haramu bayyin wa bainahuma umurun mushtabihat la ya'lamuhunna kathirun minan nas. Halali iko wazi na haramu iko wazi, baina yao kuna mambo yanayotatiza. Ndiyo hivi hivi haki kwamba iko wazi, haki iko wazi, haki haijajificha. Na itifaki ya maulamaa, wamewafikiana maulamaa kwamba haki iko wazi, haijajificha, lakini kuna batili inapambwa pambwa, batili inapambwa ili watu wawache haki wafuate batili. Kwa mtu ambaye hajui, kwa mtu asiye na maarifa, anapambiwa batili na ili aiwache haki afuate batili. Mtu ambaye hana maarifa, mtu ambaye hana ihtimam na Qur'ani na Sunna, wala hana ihtimam na aqwalu sahaba wal aimma, mtu huyu batili inapambwa kwake, ile batili anaiona ndiyo iko sawa, hii haki anaona kwamba ni batili. Ni mtu asiyesoma, mtu asiyejishughulisha kabisa na mambo ya ilmu, si mihadharat, si durus, si lolote. Mtu huyu yuko katika hatari ya kuingia katika batili kwa sababu hajui haki, hajui haki wala hana hirsi na bidii ya kujua haki akafuata batili. Aljahlu bilhaq, kutoijua haki ni katika sababu za mtu kutolewa katika haki, au ni katika sababu ya mtu kuacha haki akenda katika batili. Yaqulu al-Imamu Ahmad rahimahullah, innama jaa khilafu man khalafa liqillati ma'rifatihim bima jaa 'anin nabiy sallallahu alaihi wasallam. Imekuja khilaf ya anayekhalif haki kwa uchache wa maarifa yao ya kujua aliyoyaleta Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Watu wasiokuwa na maarifa mazuri, wasiojua sunna za Mtume sallallahu alaihi wasallam, hawa ndio wanaokuja na khilaf za kukhalifu haki, liqillati ma'rifatihim bima jaa anin nabii sallallahu alaihi wasallam, kwa uchache wa maarifa yao Ya kujua aliyokuja nayo Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Sheikh al-Islam Ibn Taymiyyah rahimahullah yaqul falhaqu ya'rifuhu kullu ahad, kila mmoja anajua haki. Falhaqu ya'rifuhu kullu ahad, haki anaijua kila mtu. Fa innal haqqa alladhi ba'atha Allahu bihi ar-rusula la yashtabihu bighairihi 'ala al-'arif. Sheikh al-Islam anaendelea kusema haki ambayo Allah amewatumiliza mitume wake haifanani na kitu kingine kwa mtu anayejua. Haki haifanani na batil, lakini kwa anayejua, kwa yule anayejua, anayefuatilia Duruus, anayesoma Qur'ani na Sunna na akajua maneno ya maulama, la yashtabihu alhaqu la yashtabihu bighairihi ala alarif, haki haitatizi na batil kwa mwenye kujua. Lakini mtu asiyejua huyu ni haraka haraka kujua kwamba ile batil anaona ndio haki, haki anaona ni batil. Sheikh Islam anasema kama la yashtabihu adh-dhahabu al-khalis bilmaghshushi, kama isivyofanana dhahabu ile safi na dhahabu ile ya feki, haifanani kwa mtu anayejua. Lakini hivyo hivyo kwa mtu anayejua, lakini kama mtu hajui, ile dhahabu feki ile ataona ndio dhahabu safi, ile safi anaona ndio feki. Hii ni kuonesha ulazima wa Waislamu kusoma, ulazima wa Waislamu kuwa na ilmu ya dini. Ilmu ya dini ndiyo kigezo kikubwa cha mtu kufuata haki na kuacha batili. Hababaishwi. Kama mtu anajua hawezi kubabaishwa na batil vyovyote alivyo. Ibn al-Qayyim rahimahullah yaqul wal asbabu al-mani'atu min qabuli al-haqqi kathiratun jidda, sababu zinazozuia kukubali haki ni nyingi sana. Qala faminha al-jahlu bihi, katika sababu hizo ni kutoijua haki. Qala wa hadha sababu huwa al-ghalibu ala akthari an-nufus, sababu hii ndiyo sana kwa watu wengi. Watu wengi wana aljahlu bil haqi, hawajui haki, na ndio maana wanafuata batil kwa sababu hawajui haki. Wa hadha sababu huwa alghalibu ala akthari an-nufus. Qala fa inna man jahila shay'an aadahu wa aada ahlahu, kwani asiyejua jambo analichukia jambo hilo na kuwachukia watu wake. Asiyejua jambo analichukia jambo hilo na kuwachukia watu wake, na ndio watu wajinga wanachukia haki na kuwachukia watu wa haki, kwa sababu wajinga hawajui haki. Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah rahimahullah anasema wala tajidu ahadan waqa'a fi bid'ah illa linaqsi ittiba'ihi lisunna ilman wa amala. Wala tajidu ahadan waqa'a fi bid'ah illa linaqsi ittiba'ihi lisunna ilman wa amala. Hutampata yoyote aliyeingia katika masala ya bid'a ya uzushi isipokuwa kwa upungufu wa kufuata kwake sunna ilman wa amala, kwa kuijua sunna na kwa kuitekeleza sunna. Mzushi, mtu wa bid'a, kwa nini ameingia katika bid'a? Kwa sababu ya upungufu wa kufuata sunna. Ukiwacha sunna utafanya bid'a, ukiwacha sunna moja kwa moja utafuata bid'a. Kwa hiyo upungufu wa kufuata sunna ilman wa amala ndilo lililochangia wengi wazushi wameingia katika uzushi kwa sababu ya upungufu huu wa kuacha kufuata sunna, kwa kuijua sunna na pia kutekeleza sunna. Qala wa illa faman kana biha aliman walaha muttabi'an lam yakun indahu da'in ila albid'a. Sheikh Islam anaendelea na kusema yule ambaye anajua sunna na anafuata sunna hakuna sababu ya kumuingiza katika bid'a. Faman kana biha aliman walaha muttabi'a Lam yakun indahu da'in ila albid'a, ambaye anajua sunna na anafuata sunna, hakuna sababu ya kumuingiza katika bid'a. Fa innal bid'ata yaqa'u fiha aljuhalu bisunna, anasema kwani bid'a wanaingia katika bid'a wale wajinga wa sunna, wale wasiojua sunna ndio wanaingia katika bid'a. Lakini mtu anajua sunna kisawa sawa hawezi kuingia katika bid'a. Kwa hiyo wote walio katika bid'a ni wajinga, hawajui sunna. Hata wakidai kwamba ni maulama bado hawajajua sunna. Kama wangekuwa ni maulama wangefuata sunna. Maneno ya Sheikhul Islam si maneno yangu. Qala fa innal bid'ata yaqa'u fiha aljuhalu bisunna, wanaingia katika bid'a wale wasiojua sunna. Kadhalik wa man farrata fi raf'i aljahli an nafsihi, na yule mwenye kufanya uzembe wa kuondosha ujinga katika nafsi yake pia anaingia katika bid'a huyu. Qala wa man farrata fi raf'i aljahli an nafsihi, mwenye kufanya uzembe wa kuondosha ujinga katika nafsi yake, famithlu hadha la yuqbalu i'tidharuhu biljahli. Sheikh al-Islam anamalizia maneno yake, mfano wa huyu haukubaliwi udhuru wake wa ujinga. Mtu ni mzembe, hataki kusoma wala hana sababu ya kutosoma, hana sababu, huyu hapewi udhuru kwa ujinga wake. Kama anafanya ushirikina, hajui tauhid, anadai hajui tauhid ndio anafanya ushirikina, huyu hapewi udhuru kwa sababu anafanya uzembe. Kwa nini hasomi? Al-Allama Ibn Uthaymeen rahimahullah yaqul qad la yu'dharu al-insanu biljahli, huenda asipewe mtu udhuru kwa ujinga. Qad la yu'dharu al-insanu biljahli, huenda mtu mjinga asipewe udhuru kwa ujinga wake. Vipi? Wadhalika idha kana biimkanihi an yata'allam walam yaf'al ma'a qiyamihi shubha indahu. Asema hilo la kutopewa udhuru ni ikiwa ana uwezo wa kusoma, ana uwezo wa kusoma na hajasoma, pamoja na kwamba ana shubha kwake. Qala karajulin qila lahu hadha muharram, mtu ameambiwa jambo hili limeharamishwa. Wa kana ya'taqiduhu alhilla, alikuwa ikiitakidi kwamba jambo hilo ni la halali. Qala fasawfa takunu indahu shubhatun ala alaqal, huyu anaweza akawa na shubha hata kama ndogo, kwa sababu alikuwa akiitakidi kwamba ni halali, kumbe jambo lilo ni haramu. Fa inda idhin yalzamuhu an yataallama liyasila ila alhukmi biyaqin, huyu inamlazimu asome ili ajue hukumu hiyo kwa uhakika. Qala fahadha rubbama la na'dhuruhu biljahli bijahlihi, huyu pengine tusimpe udhuru kwa ujinga wake. Li'annahu farrata fi ta'lim, sababu alifanya uzembe katika kusoma, hajasoma wala hakuna sababu inomzuia kusoma, hakuna sababu. Watu wanasoma, yeye anaangalia ma TV nyumbani huko. Watu wanasoma, yeye yuko nyumbani. Huyu hana sababu. Kwa hiyo huyu kama kuna jambo la dini halijui, huyu hapewi udhuru. Qala watafritu la yusqitu al-udhra, uzembe hauangushi udhuru. Watafritu la yusqitu al-udhra, uzembe hauwezi ukaangusha udhuru. Lakin Sheikh Ibn Uthaymeen rahimahullah yaqul lakin man kana jahilan wa lam yakun indahu ay shubha ويعتقد أن ما هو عليه حق أو يقول هذا على أنه حق فهذا لا شك أنه لا يريد المخالفة. يقول الشيخ ابن عثيمين رحمه الله لكن mtu ambaye alikuwa ni mjinga na hakuwa na shubha yoyote na anaitakidi lile jambo alilonalo ni la haki, au huyu anasema jambo hili ni la haki, huyu hakuna shaka kwamba huyu hataki mukhalafa, hataki kupinga huyu. Walam yuridi al-ma'siya wal-kufra, wala hajakusudia maasi na ukafiri.
Fala yumkinu an nukaffirahu, huyu haiwezekani kumkufurisha, hata walau kana jahilan fi aslin min usuli din, hata kama ni mjinga hajui msingi wowote katika misingi ya dini. Sheikh Uthaymeen anapigia mfano, yaqulu fa idha wajadna amiyan aasha baina qaumin la ya'rifuna anna al-ityana ila al-qabri wa du'a'i al-maqburi kufrun. Mtu mjinga ami, hasomi, mtu wa kawaida, si mwanafunzi wala si daia wala si lolote. Huyu aliishi baina ya watu ambao hawajui kwamba kwenda makaburini na kuomba maiti ni ukafiri, hawajui. Mtu huyu aliishi baina ya watu hao. Qala fakaifa naqulu inna hadha kafirun kharijun an millati alislam wa huwa yashhadu an la ilaha illa Allah wa anna Muhammadan rasulullah wa yuqimu as-salah wa yu'ti az-zakah wa yasumu ramadana wa yahujju, walakinahu akhtaa fi hadhihi almas'ala. Mtu hajui kwamba ni ukafiri kwenda kuomba kule makaburini, hajui. Aliishi baina ya watu wote hawajui jambo hilo. Asema huyu haifai sisi kumkufurisha. Limadha? Li'annahu la ya'lamu, hajui jambo hilo kwamba ni ukafiri. Qala walau nubbiha adna tanbihin la adala an fi'lihi hadha. Lau alifundishwa uchache wa kufundishwa angewacha jambo hilo la ukafiri asilolijua. Fahadha la yumkinu an naqula anhu innahu kafir, huyu haifai kusema huu ni kafiri sababu hajui na anaishi katika watu wajinga kama yeye. Thumma qala Sheikh, lakin yajibu ala ahli alilmi almu'tabarina an yubayyinu linnas anna hadha kufrun hatta taquma alhujjatu ala an-nasi jami'a. Lakini lazima kwa maulama wale wanaozingatiwa lazima wawafahamishe watu kwamba jambo la kwenda kuwaomba wale maiti ni jambo la ukafiri, ili wawasimamishie hoja watu, watu wote wajue. Dhakara dhalika Sheikh Uthaymeen fi sharh al-qawaid al-muthla fi sifati Allah ta'ala wa asma'i al-husna. Kwa hiyo al-udhuru bil-jahli ipo jambo la kumpa udhuru mjinga lipo, lakini yule mjinga ambaye hajafanya uzembe wa kusoma. Mtu anaishi vijijini, maduati hawafiki huko, anaishi vijijini, anaishi baina ya wajinga kama yeye wengi tu, hakuna mtu wa sunna, ni ujinga mtupu. Hadha yu'dharu bijahlihi, sababu dawa haijafika kwao. Wama kunna mu'adhibin hatta nab'atha rasula. Kwa hiyo yule akija akifanya ushirikina makaburini, huyu hakufurishwi. Maneno ya Sheikh Uthaymeen rahimahullah, mpaka afahamishwe. Afahamishwe hapo sasa, akifanya inadi baada ya kuelimishwa na kufahamishwa na kufundishwa, bado anakwenda kuomba makaburini kule, sasa huyu anakufurishwa sababu tayari amesimamishiwa hujja. Idhan, katika sababu za kumzuia mtu kufanya haki, kufuata haki, aljahlu bihi, ni kutoijua hiyo haki. Sababu ya pili wanaoelezea maulama kwamba ni sababu ya kuzuia mtu kufuata haki, i'tiqadu almubtili annahu ala alhaqi, ni mtu wa batili mwenyewe kuitakidi kwamba yeye yuko juu ya haki. Yeye ni mtu wa batil, lakini anaitakidi kwamba yeye yuko katika haki na yeye yuko katika batil. I'tiqadu almubtili annahu ala alhaq. Katika vizuizi vikubwa vya haki ni kizuizi hiki, i'tiqadu almubtili annahu ala alhaq wa anna mukhalifahu huwa almubtil. Yeye ndiye mtu wa batil, lakini anaitakidi kwamba yuko katika haki, na yule anayemkhalifu yeye anaitakidi kwamba ndiyo mubtil. Mfano wa mtu namna hii Huyu kuacha batili yake ni uzito sana. Mtu huyu kuacha batili yake ni uzito sana, illa an yasha Allah, sababu anaitakidi kwamba yuko katika haki yeye. Sasa ni uzito kumtoa katika batili hiyo kumuingiza katika haki ya kisawa, huyu ni uzito sana. Na mwanzo wa kudhihiri jambo hili la kuitakidi almubtili annahu ala alhaqi, jambo la kudhihiri hili ni kwa makhawarij. Makhawarij wao wanadai kwamba wako katika haki. Kwa hiyo wa mwanzo waliofuata kisuizi hiki katika umma huu ni al-khawarij. Makhawarij wao wanaitakidi kwamba wako katika haki, na wasiokuwa wao wanaitakidi wao katika batili. Yaqulu Sheikh al-Islam Ibn Taymiyyah rahimahullah, wa awwalu man dhalla fi dhalik humul khawarij, wa mwanzo waliopotea katika jambo hili ni makhawarij. Haithu hakamu linufusihim biannahumul mutamassikuna bikitabillah wa sunnati rasulih wa anna aliyan wa Muawiya wa ghayrahuma hum ahlul ma'siya wal bid'ah. Wa mwanzo waliopotea katika jambo hili makhawarij, wakati walizihukumu nafsi zao kwamba wao ndio wenye kushikamana na kitabu cha Allah na sunna za mtume wake sallallahu alaihi wasallam, na kwamba Ali na Muawiya na wengineo wao ndio watu wa maasi na watu wa bid'a. Fastahallu mastahalluhu min almuslimin, wakahalalisha yale waliohalalisha katika damu za Waislamu. Makhawarij waliona wao katika haki na hawa masahaba wako katika batili. Walidhalik al-Imam al-Bukhari عقد بابا في صحيحه فقال: باب قتل الخوارج والملحدين بعد إقامة الحجة عليهم. Mlango kwamba kuwaua makhawarij na mulhidin ni baada ya kuwasimamishia hoja. Thumma qal wa qawlu Allah ta'ala wama kana Allah liyudilla qauman ba'da idh hadahum hatta yubayyina lahum ma yattaqun inna Allaha bikulli shay'in alim. Hakuwa Allah ni mwenye kuwapoteza watu baada ya kuwaongoza mpaka wabainishie yale ambayo watajikinga nayo. Allah anajua kila kitu baada ya kusimamishiwa hoja. Ibn Umar radhiallahu anhuma alikuwa akiona makhawarij ndio shirarul khalqi, watu waovu makhawarij. Qala Ibn Umar radhiallahu anhuma innahum intalaqu ila ayatin nazalat fil kuffar faj'aluha ala almu'minin. Zile aya zilizowashukia makafiri makhawarij wanazifanya ni za Waislamu. Jinsi walivyopotea makhawarij hao. Sheikh al-Islam Ibn Taymiyyah rahimahullah yaqul, akiweka wazi namna ya mabadilisho yao, jinsi makhawarij walivyobadilisha uhakika. Qala fayaj'aluna albid'ata allati dhamma ulaika hiya sunnah was-sunnata allati hamidaha ulaika hiya albid'a. Makhawarij wameijalia bid'a ambayo masahaba wameikashifu bid'a hiyo, wakaiona bid'a hiyo ni sunna, na sunna iliyosifiwa na masahaba wameiona ndiyo bid'a. Yahkumuna bimujibi dhalik hatta yaqa'u fil bid'a wal mu'adat litariqi a'immatihim as-sunniyah. Wakaingia katika uzushi na kufanyia uadui njia ya maimamu wao wa sunna. Wa fil hubbi wal muwalat litariqi al-mubtadi'a, wakapenda na kunusuru njia ya wazushi allati amara a'immatuhum biuqubatihim. Hivi ndivyo walivyopotea makhawarij, kuacha ilmu ya masahaba, maelekezo na miongozo ya masahaba wakaiwacha, wakafuata fikra zao na akili zao makhawarij, wakapotea. Qala waqad yal'aluna almubtadi'a watakunu al-la'natu waqi'atan alayhim anfusihim ضد ما يقع على المؤمن.
Asema makhawarij huenda wakawalani wazushi, lakini laana kumbe ni yao wao, inawashukia wao. Kama qala an-nabi sallam, ala ta'jabuna kaifa yasrifu Allahu anni sabba quraish yasubbuna mudhammaman wa ana Muhammadun. Hivi hamshangai jinsi Allah subhanahu wa ta'ala alivyoniondoshea na kunizuilia matusi ya Makuraish? Wanamtukana mudhammaman na mimi ni Muhammad, mimi si mudhammam. Qala Sheikh al-Islam wa haulai bil aksi. Kwa hiyo makhawarij wanaingia katika neno la Allah subhanahu wa ta'ala, afaman zuyyina lahu su'u amalihi faraahu hasana fa inna Allah yudhillu man yasha wa yahdi man yasha fala tadhhab nafsuka alayhim hasarat. Hivi yule aliyepambiwa amali zake mbaya akaziona ni nzuri, afaman zuyyina lahu su'u amalihi faraahu hasana fa inna Allah yudhillu man yasha, Allah anampoteza anayemtaka. Kwa hiyo wewe usipate majuto kwa hao. Makhawariji wanaingia katika aya hii. Kadhalik qawluhu ta'ala, qul hal nunabbi'ukum bil akhsarina a'mala alladhina dhalla sa'yuhum fil hayati dunya wa hum yahsabuna annahum yuhsinuna sun'a. Ibn Kathir rahimahullah katika aya hii يقول هذه الآية تشمل اليهود والنصارى والحرورية na makhawarij. Aya hii inawakusanya sababu yale mambo mabaya wanaona ni mazuri na mambo mazuri wanaona ni mabaya. Qala Sheikh al-Islam aidan wakadhalik da'wa kathirin min ahli al-ahwa'i wal-dhalal annahumul muhiqqun. Vile vile madai ya wengi katika watu wa bid'a kwamba wao katika haki, au annahum ahlullah, au kwamba wao ndio watu wa Allah, au ahlu tahqiq wa awliyaullah ni wao. Wakadhalika da'wa kathirin min ahli al-ahwa'i wal-dhalal, ni hivyo hivyo madai ya watu wa bid'a na watu wa upotevu, wanadai kwamba wao ndio wako katika haki, wao ndio ahlullah, watu wa Allah, wao ndio ahlus sunna wal jamaa. Si wanadai hivyo, wanadai hivyo. Qala wayakununa fi alhaqiqa ila a'da'i llahi aqrab, wanakuwa watu hao kwa maadui wa Allah wako karibu zaidi hawa watu wa bid'a na maadui wa Allah. Wa ila al-ibtali aqrabu minhum ila at-tahqiqi bikathir, na kwa kufanya batil wako karibu zaidi kuliko wao kufanya uhakika na usawa sana. Fahaulai lahum shabahun qawiyun bima dhakarahu Allahu anil yahudi wan nasara, hawa wana ufanano mkubwa na vile Allah alivyowataja Mayahudi na Manasara. Allah alivyosema, waqalu lan yadkhula aljannata illa man kana hudan au nasara tilka amanihum, walisema hataingia peponi isipokuwa Myahudi au Mnasara. Hayo ni matamanio yao. Qul hatu burhanakum in kuntum sadiqin, leteni hoja zenu mkiwa ni wa kweli. Bala man aslama wajhahu lillahi wa huwa muhsin falahu ajruhu inda rabbih wala khawfun alayhim wala hum yahzanun. وقالت اليهود والنصارى، وقالت اليهود ليست النصارى على شيء، وقالت النصارى ليست اليهود على شيء وهم يتلون الكتاب كذلك قال الذين لا يعلمون مثل قولهم فالله يحكم بينهم يوم القيامة فيما كانوا فيه يختلفون. ما يهودي walisema manasara hawana lolote, manasara nao wanaambia mayahudi hawana lolote, kila mmoja anaona yeye katika haki. Wahum yatluna alkitab kadhalika qala alladhina la ya'lamuna mithla qawlihim. Allah anasema hivyo hivyo ndivyo walivyosema wale wasiojua kama maneno yao. Fallahu yahkumu bainahum yawma alqiyama fima kanu fihi yakhtalifun, Allah hatahukumu baina yao siku ya Kiyama katika hayo waliokuwa wakitofautiana. Wa qawluhu ta'ala وقالت اليهود والنصارى نحن أبناء الله وأحباؤه. Walisema Mayahudi na Manasara, sisi ni watoto wa Allah na ni wapenzi wake. Qul falima yu'adhibukum bidhunubikum, waambie kwa nini Allah atakuadhibuni kwa madhambi yenu. Kwa hiyo madai ya watu wa batil ni hayo. Watu wa batil wanadai kwamba wako katika haki, kumbe wako katika batil. Sasa hili ni katika sababu za mtu kuzuiwa kufuata haki, sababu anajiona katika haki. Ndio hivi hivi ahlul ahwai wal bid'ah. Sababu ya tatu, alkibir. Sababu ya tatu katika sababu za kumzuia mtu kufuata haki, alkibir, ni kuwa na kibir. Kibir ndicho kilichomfanya Ibilisi kukufuru. Kibir ndio sababu kubwa iliyomfanya Iblis akufuru na atoki katika taa ya Allah. Na hii pia ndiyo sababu iliyowazuia Mayahudi kumwamini Muhammad sallallahu alaihi wasallam, pamoja na kujua kwao usahihi wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Walikuwa wakimjua kama wanavyojua watoto wao, lakini hivyo hivyo kwa kiburi chao wakamkana na kumkadhibisha Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam. يقول شيخ الإسلام ابن تيمية رحمه الله: ولهذا تجد اليهود يصممون ويصرون على باطلهم لما في نفوسهم من الكبر والحسد والقسوة وغير ذلك من الأهواء. Anasema kwa hiyo ndio maana unawapata Mayahudi wanaendelea katika batili yao kwa sababu yaliyo katika nafsi zao ambazo ni kibir na hasad na kaswa, ugumu wa nyoyo zao na mengineo katika mambo ya ahwa. Kwa hiyo kibir ni moja katika sawarif anil haq, moja katika vitu vinavyozuia kukubali haq, wa huwa kadhalika bila raib. Amma ahlul haqi, ama watu wa haki, wao wana unyenyekevu sana na kutilia umuhimu sana nafsi zao na kutafuta haki popote ilipo. Watu wa haki hawana kibri, watu wa haki wana unyenyekevu wa kuitafuta haki na kuifuata haki popote ilipo. Hawababaiki. Watu wa haki hawababaiki wala hawateteleki vyovyote itakavyokuwa, janga lolote litakalowashukia, watu wa haki hawababaiki, wanalazimiana na haki na kuifuata haki. Hakuna shaka kwamba dunia ina matatizo mengi, kuna changamoto nyingi ambazo zinazuia watu kufuata haki, hakuna shaka hilo. Lakini watu wa haki wanakuwa hawababaiki, wanafuata haki popote ilipo, wanalazimiana na haki, pamoja na kumuomba Allah subhanahu wa ta'ala thabati, pamoja na kumuomba Allah subhanahu wa ta'ala thabati, asiwatoe katika haki na kuwapeleka katika batili. يقول شيخ الإسلام ابن تيمية رحمه الله: وانتقال الإنسان من قول إلى قول لأجل ما تبين له من الحق هو محمود فيه، بخلاف إصراره على قول لا حجة معه عليه. Sheikh al-Islam anasema kugura mtu kutoka katika kauli kwenda kauli nyingine kwa ajili ya vile ilivyomdhihirikia katika haki ni jambo linasifiwa kwake. Amewacha kauli hii, amekwenda kauli nyingine kwa vile ilivyomdhihirikia katika haki, ni sawa. Kinyume cha mtu kuendelea katika kauli ambayo haina hoja. Mtu anaendelea katika kauli ambayo haina hoja yoyote, basi tu ni kiburi kilichomfanya ashikane na kauli hiyo au na jambo hilo, hana hoja yoyote. Qala Ibn al-Jawzi rahimahullah: walmutakabbir Walmutakabbiru yara nafsahu a'la min alghair, mtu mwenye kibri anaona nafsi yake iko juu kuliko mtu mwingine. Fatahsulu lahu hazza wa farah wa rukunu lahu ila ma i'taqadahu. Sasa hapo anapata furaha na kutegemea hayo anayoitakidi. Wadhalika nafkhu shaitan. Ibn Jazma hiyo ni mpuzio wa shetani. Shetani ashampuzia katika masikio yake, hataki kukubali haki, ni hiyo hiyo batili anaona kwa sababu ya kibir. Kama fi hadithi Ibn Mas'ud radiyallahu anhu عن النبي صلى الله عليه وسلم أنه كان يتعوذ من الشيطان من همزه ونفثه ونفخه. Alikuwa akitaka hifadha na shaitan na shairi yake na kupuzia kwake na kibri chake. Tunatakiwa mara kwa mara tutakihifadha kwa Allah na shetani huyu. Shetani ndio anayetia watu kibri katika nyoyo zao. Abu Uthman an-Naisaburi rahimahullah yaqul ma taraka ahadun shay'an min as-sunnah illa likibrin fi nafsihi. Ma taraka ahadun shay'an min as-sunnah illa likibrin fi nafsihi. Hakuacha yoyote jambo lolote katika sunna isipokuwa kwa kibri kiliko katika nafsi yake. Mtu yoyote akiacha jambo lolote la sunna lililothubutu kwamba hili ni la sunna, hakuliacha hilo isipokuwa ni kibri kiliko katika nafsi yake. Hakuna jingine isipokuwa ni kibri. Wal haqqu wadihun, haki iko wazi, sahlun, futira an-nasu ala ma'rifatihi, watu wameumbwa juu ya kuijua haki na kuipenda haki na kuikubali haki, illa man inharafat fitratuhu, isipokuwa yule ambaye maumbile yake yamepotoka. Mtume sallallahu alaihi wasallam alimwamrisha Abu Dharr an yaqula bil haqqi wa in kana murra, alimwamrisha aseme haki hata kama ni chungu. Qala ar-Raghib al-Asfahani wa qawluhum al-haqqu murrun, qala fa huwa bi'tibari man lam tatahadhab nafsuhu. Ule msemo kwamba haki ni chungu, hii ni kuzingatia yule ambaye nafsi yake haijasafishika, walam yazal maradhuhu baqiya, bado maradhi yake ya moyo yako ndani ya moyo wake. Kama qala alqail faman yakudha famin murrin maridhin yajid murran bihi almaa zulala, yule ambaye ana mdomo mchungu wa maradhi. Mtu akiwa na maradhi, homa, mdomo wake unakuwa chachu, hata maji tamu ataona machungu. Waman yakudha famin murrin maridhin yajid murran bihi almaa zulala. Ama mtu ambaye nafsi yake iko kamili, moyo wake uko safi, yastatibu alhaqa wa in kana thaqila, mtu huyu ana haki anayoiona nzuri hata kama ni nzito haki hiyo. Lakini yule mtu ambaye bado nafsi yake ni chafu, bado anakataa haki, huyu anahitaji riadha, anahitaji tarbia, anahitaji malezi, anahitaji dawa, hata ta'lafa alhaqa, ili aipende haki. Idhan kibir ni katika sababu zinazomzuia mtu kuikubali haki bali na kuitekeleza haki. Ni katika sababu zinazomzuia mtu kuikubali haki. Na Allah subhanahu wa ta'ala ametoa makamio makali kwa wale mutakabbirin aliposema saasrifu an ayati alladhina yatakabbaruna fil ardi bighairi alhaq wa in yaraw kulla ayatin la yu'minu biha wa in yaraw sabila ar-rushdi la yattakhidhuhu sabila wa in yaraw sabila al-ghayyi yattakhidhuhu sabila dhalika biannahum kadhabu biayatina wa kanu anha ghafilin. Saasrifu an ayati alladhina yatakabbaruna fil ardi bighairi alhaqi, nitawapotosha na aya zangu wale wanaofanya kibri katika ardhi bila ya haki. Mwanadamu si haki yake kufanya kibri, Si haki ya mwanadamu kufanya kibri. Mwanadamu sio sifa yake kibri. Wewe mwanadamu wafanya kibri halafu enda chooni, kibri cha vipi hicho? Mbona enda chooni kila mara? Ukishiba enda chooni. Sasa kibri hicho cha nini? Kwa hiyo mwanadamu hana haki ya kibri. Idhan na kibri nini kama alivyoifasiri Mtume sallam, al-kibru batarul haqqi wa ghamtu nnas. Kibri ni kuikataa haki na kudharau watu. Ukimwona mtu haitaki haki anaikataa, huyo ni mutakabbir. Ana sababu za kukataa haki ambayo ni kibr, batarul haqqi wa ghamtu nnas. Kuikataa haki na kuwadharau watu, hiyo ni kibri. Mtume sallam akifasiri kibri, masahaba walielewa kwamba kibri ni kuvaa mtu, ni kuvaa nguo nzuri na kuvaa viatu vizuri. Mtume akasema hapana, alkibru batarul haqqi wa ghamtu nnas. Muislamu hajakatazwa kuvaa nguo nzuri na kofia nzuri na viatu vizuri na gari nzuri, la. Qul man harrama zinata Allah allati akhraja liibadihi wat-tayyibati min ar-rizq qul hiya lilladhina amanu fil hayati dunya khalisatan yawm al-qiyama. Hakuna anayekataliwa kuvaa nguo nzuri na kanzu nzuri na jikofia kubwa la 50,000, hakuna anayekatazwa, lakini usiwe na kibri, usiwe na kibri. Kul washrab walbas watasaddaq fi ghairi sarafin wala makhyala. Mtume anasema kula unavyotaka wewe, kula unavyotaka. Asubuhi piga biriani, alfajiri piga biriani yako, kula unavyotaka, lakini fi ghairi sarafin wala makhyala, bila israf wala kibri. Usifanye kibri. Kibri si haki ya mwanadamu yoyote. Katika vizuizi vya batil, sudurul batil min shaykhin lahu qabul, wala'allana naqifu fi hadha as-sarif. Sudurul haqq al-batil min shaykhin lahu qabul ni katika vizuizi vya haki. Haki yani batili ikitokana na shekhe ambaye anakubalika. Kuna shekhe huyo fulani anakubalika akafanya batili, hiki ni kizuizi cha haki hiki, kwamba wale wapambe wake, wale wafuasi wake wanamfuata shekhe huyo vyovyote anavyofanya, kwa haki na batil, wao wako naye. Sudurul batil min shaykhin lahu qabul ni katika vizuizi vya haki. Al-khata, jambo la kukosea, jambo la batil likitokana na shekhe ambaye anakubalika na baadhi ya watu, ana wafuasi wake, ana wanafunzi wake, watu wanamkubali hao. Huyu akifanya batili, huyu wanafunzi wake na wale wapenzi wake wataifuata batili hiyo vyovyote ilivyo, hata kama ni batili ya wazi. Kwa sababu gani? Sudurul batil min shaykhin lahu qabul. Sheikh huyu anakubalika na baadhi ya watu, wale wapenzi wake, wanafunzi wake watamfuata vyovyote ilivyo. Mapenzi, haya ni mapenzi ya yakulu baadhi alhukama walhubbu la shakka annahu yu'mi wa yusim. Mapenzi hakuna shaka kwamba mapenzi yanatia upofu na kutia uziwi. Hamjafahamu? Alhubbu la shakka annahu yu'mi wa yusim, hakuna shaka kwamba mapenzi yanatia upofu na yanatia uziwi. Ukipenda mtu wewe huoni kitu chochote, ni wamuona yule tu, husikii lolote, wasikia maneno yake tu, hata kama ni ya batili. Mapenzi hayo. Waambiwa mke yule ni kipofu, sio kipofu, anaona yule. Mapenzi hayo. Ni kipofu? Hapana. Ni chongo? Hapana, si chongo, anaona yule. Kumbe ni kipofu kweli, ni chongo, lakini mapenzi. Sijui wazungu wanasemaje, love is nini sijui. Qala Ibn al-Qayyim rahimahullah, walmuraduhu anna hubbaka lishay'i yu'mi wa yusimmu an ta'ammuli qaba'ihi wa masawihi. Kupenda kwako kitu Kuna kupelekea wewe kukutia upofu na uziwi, hufikirii maovu yake kitu kile. Fala taraha wala tasma'uha wa in kanat fihi, huoni mabaya hayo wala huyasikii, hata kama ana mabaya mtu huyo, lakini huyaoni wala huyasikii. Qala Thalab fi ma'nahu yu'mi al-aina, mapenzi hutia upofu macho, anin nadhari ila masawihi, kuangalia yale maovu ya mtu huyo. Yale mapenzi ya mtu huyo yamekutia upofu, huoni maovu yake. Wayusimmu al-udhuna an istima'i al-adli fihi, na hutia uzii masikio kuweza kusikia uadilifu kwa mtu yule, hutaki kusikia adil na haki. Maulama wanabainisha jambo hili kwamba lina taathira kubwa kwa yule anayempenda huyo shekhe ambaye amefanya batil, shekhe ambaye anampenda na kumkubali. Kwa hiyo maulama wanatoa nasaha wale wahakiki. Maulama wahakiki wanatoa nasaha kwamba manibtuliya bishay'in min dhalik wajarrahu hubbuhu wa ta'assubuhu liqabuli alqawli almarjuhi au alkhati bisababi sudurihi mimman yuhibbuhu wa yu'azzimuhu an yatajarrada wa an yanzura fil maquli duna ma'rifati qailihi. Maulama wanatoa nasaha hizo. Yule mwenye kutiwa mtihani, mwenye kupewa mtihani wa jambo hilo, mapenzi yake na taasubu yake yakapelekea kukubali kauli iliyoshindwa nguvu, au kumkubali mtu aliyejeruhiwa akafanywa jarhi na maulama. Aliyepewa mtihani huo aangalie, ajiepushe kwanza, ajiepushe na aangalie kauli za maulama bila kuangalia nani aliyesema haki hiyo. Narudia, nasaha alulama almuhaqiqun man ibtuliya bishay'in min dhalik wajarrahu hubbuhu wa ta'assubuhu liqabuli alqawli almarjuhi au alkhati bisababi sudurihi mimman yuhibbuhu wa yu'azzimuhu an yatajarrada dhalik wa an yanzura fil maquli duna ma'rifati qailihi. Maulama wanatoa nasaha yule mwenye kupewa mtihani wa mapenzi hayo na taasubu hiyo ya kukubali kauli iliyoshindwa nguvu, anawacha kauli rajih, anafuata kauli marjuh, anawacha watu wa haki, anafuata mtu wa batil. Kwa sababu gani? Kwa sababu ya kutoka batili hiyo kwa mtu anayempenda na kumwadhimisha. Ajiepushe na hilo na aangalie maneno bila kuangalia msemaji wake. يقول العلامة محمد الأمين الشنقيطي رحمه الله: ونرجح ما ظهر لنا أنه الراجح بالدليل من غير تعصب لمذهب معين ولا لقول قائل معين، لأننا ننظر إلى ذات القول لا إلى قائله. Anasema sisi tunatia nguvu, tunaipa nguvu kauli iliyodhihiri kwetu kwamba ndiyo yenye nguvu kwa dalili bila kupendelea madhehebu maalumu wala bila kupendelea kauli ya msemaji maalumu, kwa sababu sisi tunaangalia kauli yake, hatuangalii msemaji wake. Liannana nanzuru ila dhati alqaul la ila qailihi, tunaangalia dhati ya ile kauli ina dalili, hatuangalii nani aliyeisema. Kwa hiyo jambo hili ni katika sababu zinazozuia mtu kufuata haki akafuata batil, kwa sababu batili ile imetokana na shekhe anempenda, ni shekhe wake amemfundisha. Kwa hiyo maulama anasema awache taasubu hiyo, awache mapenzi hayo, hao ni mapenzi ya batil. Muislamu afuate haki popote ilipo, asifuate batil kwa sababu ya mapenzi tu ya huyo mtu aliyeleta batili hiyo. Unasema ni katika sababu ambazo zinamfanya mtu awache batili hiyo, Na kuacha jambo hili. Alilm anna dhalika alfi'la au alqawla au al-i'tiqad albatil in kana intahalahu man yuqtada bihi falmukhalifuna lahu in lam yakunu afdala falaysu bidunihim. Anasema ni kujua kwamba kitendo hicho au kauli hiyo au itikadi hiyo batili ikiwa imetokana na mtu anayemuitakidi kwamba ni shekhe wake, wale wanaomkhalifu wasipokuwa ni bora kuliko yeye basi hawako duni yake. Wale wanaomkhalifu wako juu yake, ni wakubwa kuliko yeye, ni maulamaa kuliko yeye, wana ilmu zaidi kuliko yeye. Illam yakunu afdala falaisu bidunihim, hawako chini yake. Kwa hiyo lazima wajue kwamba wale wanaomkhalifu wale wako juu yake, hawako chini yake. Al-Allama Abdurrahman As-Sa'di rahimahullah yaqul min fawaidi ma'rifati al-maquli duna qaili, katika faida za kujua kauli kinyume cha msemaji, tunatakiwa tuangalie ile kauli ni ya haki, ina dalili, tusiangalie msemaji. Qala min fawaidi dhalik anna al-aqwala allati yaruddu al-muqabalata bainaha, katika kauli ambazo zinarudi ile kinyume chake na kujua ile rajihi yake kuliko marjuhi yake, an yaqta an-nadhir wal-munadhir an-nadhar anil qailin, ni mtu kuacha yule mwenye kusema kauli ile, asimwangalie nani aliyesema, aangalie je ile kauli ni ya haki, ina dalili. Fa innahu rubbama dhakara alqa'il mughtarran an mukhalafatihi, huenda yule aliyetaja yule msemaji ameghurika na kumkhalifu. Kwa hiyo lazima kuangalia ile kauli ni ya haki au ni ya batil, ina dalili au haina dalili. Ndio tunavyotakiwa tuangalie, kama alivyosema Sheikh Al-Albani rahimahullah, naduru ma'a dalili haithu dar wala nata'assabu birrijal. Sisi tunazunguka na dalili popote inapokwenda, hatufanyi taasub na watu, hatuna upendeleo na watu, tunafuata dalili haithu dar. Hivi ndivyo tunavyotakiwa. Kwa hiyo haitakiwi mtu kuangalia kumwangalia yule msemaji, kwamba msemaji yule hata akisema batil namfuata hivyo hivyo. Hiyo sio hivyo, haki haiko hivyo. Mmenielewa? Haki haiko hivyo kwamba kwa sababu yule msemaji yule ni shekhe wangu nampenda, vyovyote atakavyosema, aseme haki aseme batil, mimi ninaye tu. Dini haiko hivyo. Dini haiko hivyo. Natakiwa tufuate haki popote ilipo, tutekeleze haki vyovyote alivyo mtu, na tuache batil hata ikitokana na shekhe unayempenda. Maadam kafanya batil, kasema batil, wachana naye. Ndiyo dini yetu inavyosema, ndivyo maulama wanavyosema. Hizi sawarif ni nyingi, eh? Sawarif anil haqi ni nyingi, na wakati wa swala umefika. Nadhani tuishie hapa. Tutakuja kuendelea inshallah muhadhara mwingine biidhnillah, nikipata nafasi tutakuja kuendelea kutahadharishana na hizi sababu ambazo zinazuia haki inshallah. Nikipata nafasi nyingine tutakuja kuendelea katika kutahadharishana sawarifu hizi. Tampisha ndugu yangu Abu Zainab aje aniweke sawa kama nimekosea, kama nimesema batili hapa aelezee haki, ili tuache batil tufuate haki popote ilipo. Barakallahu fikum wa jazakumullahu khairan. Kama kuna maswali mtamuuliza yeye Abu Zainab. Tafadhal, marhaban bik.